Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Leo tunakwenda kujifunza kuhusu Roho Mtakatifu kama ambavyo wengi wameomba tujifunze. Wengi tu wameuliza hili swali. Mimi naitwa Mama Felicia Sims, Mama Mwinjilisti Felicia Sims. Nakuja mbele yenu kwa unyenyekevu nikimwomba Roho Mtakatifu atufundishe wote, hata mimi ninapokuwa nikifundisha anifundishe yale ambayo nilikuwa sijayajua kwa undani, ili tuendelee kulitia nguvu kanisa la Kristo hizi siku za mwisho. Mnisamehe kama mkisikia kelele pembeni yangu, ndio maana nimeweka mziki kujaribu kufunika hiyo sauti kelele, lakini neno la Mungu lazima litoke kama ambavyo Mungu ameahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaanza kwa kuomba, alafu tutaendelea na somo letu kama ambavyo Bwana atakavyotujalia. Tuombe. Baba Mungu, asante kwa nafasi umetujalia, ni neema, hatuchukulii kwa wepesi. Ni wengi hawana neema hii Bwana ya kumega mkate. Haleluya, chini ya miguu yako Mfalme, chini ya kiti cha enzi. Tunaomba Bwana, tutulize anga la mahali hapa, tunalifunika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Roho zozote zile za kuleta itilafu na kuingilia somo hili tunazinyamazisha katika jina la Yesu. Bwana, ninaombea vifaa vinavyotumika kurekodi somo hili Bwana Mtakatifu, viwe vimewekwa wakfu kwa ajili ya kazi yako, kama ambavyo wewe umeweza kufanikisha vikawa mikononi mwetu Bwana. Mfalme, ninanyenyekea chini ya mkono wako siku ya leo. Mimi ni mtumwa wako, ni kijakazi wako. Nina mengi ya mapungufu ambayo yanaweza yakasababisha somo hili lisieleweke sawa sawa na mapenzi yako Mfalme. Baba, ninaomba nitumie kama chombo chako siku ya leo, ili somo hili Bwana likaweze kueleweka na wale wanaolisikiliza. Wapo wanaolihitaji somo hili siku hizi za mwisho. Na kusifu na kuheshimu na kubariki. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ya kuelewa kuhusu Roho Mtakatifu mpaka tukapokea. Kwa nini ili somo ni muhimu? Kwa nini watu wengi wameuliza? Nimekuja kugundua watu wengi tunawashuhudia wanampokea Kristo, wanaelewa kuhusu wokovu, lakini wanakwama sehemu moja, na sehemu hiyo ni kumpokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaendelea na somo letu kuhusu Roho Mtakatifu. Unajua, katika wokovu tunaelewa ni hatua tatu kama ambavyo Biblia inaelezea. Nitasoma Matendo ya Mitume 2 mstari wa 38 na kuendelea. Matendo ya Mitume 2 sura ya 2 kuanzia mstari wa 38, tunaambiwa kwamba Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Tunaona kuokoka ni hatua tatu. Tunatubu, tunabatizwa kwa jina la Yesu, na mwisho ndio tunastahili kuingia hatua ya tatu ya kupokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kiungo muhimu sana kwa wale ambao wanamfuata Kristo, wale ambao wameokoka. Tunajua kabisa kwa nini tunaokoka. Kama huelewi kwa nini unabidi kuokoka, tafadhali angalia video zetu zingine zilizopo Jesus Reigns Restoration Ministry. Ni muhimu kuokoka ili tuende mbinguni. Lakini unakuta watumishi wa Mungu tunaishia katikati. Yaani tunamfundisha mtu atumsaidii kuendelea mbele baada ya hapo. Ndiyo maana Unakuta watu wanapambana na mambo mengi. Mtu anakuwa amempokea Kristu, ana nia kutenda mema, ana nia kumpendeza Mungu, lakini bado unakuta maisha yake yanakuwa ni yale yale kama vile hajampokea Kristu. Dhambi bado zinamsonga pale pale, anaanguka kwenye dhambi zile zile, changamoto ziko pale pale. Sijasema kwamba maisha ya mtu ukiokoka yanapaswa yasiwe na changamoto, hapana, ila kuna vitu fulani inabidi abadilike. Unaona mtu anaona maisha yake yanapaswa kubadilika kule ambako ameambiwa, amesikia, wengine wanashuhudia, watumishi wengi mbalimbali wanafundisha, haoni mabadiliko katika maisha yake. Kiungo muhimu ni Roho Mtakatifu. Unajua Mungu alivyomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu, na ni mwanadamu peke yake katika viumbe wote ndio aliwekewa uwezo, aliwekewa kitu ndani yake cha kuweza unaona tumeumbwa kufanana na tumeumbwa sawa sana mfano wa Mungu. Kuna mfano huo wa kuonekana, kuna mfano pia wa tabia, kwa mfano wa kunena, kuongea, mfano wa Mungu. Yaani Mungu anatuwekea roho inayofanana na yeye. Hatuwezi kulingana na Mungu hata siku moja, hatuwezi kufanana na Mungu exactly, lakini anatuwekea roho ambayo ni mfano na yeye, ili maisha yetu yaweze kureflect, yaweze kuonesha wema, uwepo, mamlaka ya Mungu yale ambayo ametupatia hapa duniani. Ili tuweze kuishi kwa kumpendeza Mungu, inabidi Roho wa Mungu, yani Roho Mtakatifu. Unajua wengine wametenganisha, wanaona kuna Mungu Baba yule pale, kuna Mungu Mwana ndio huyu alikuja akafa msalabani, alafu wanamweka Roho Mtakatifu hapa pembeni. Tunasahau kwamba hawa wote watatu ni kitu kimoja. Ni sawasawa mimi roho yangu useme kuna roho ya Mama Felicia Sims, alafu kuna Felicia Sims kama mtumishi wa Mungu, kuna Felicia Sims kama mama, kuna Felicia Sims kama mke. Ni mtu yule yule, sema nafasi au niseme kazi, majukumu yako tofauti. Kwa hiyo Roho Mtakatifu uelewe ni roho ambaye yuko ndani ya Mungu. Yesu alishatuambia yeye anamwakilisha Baba. Tukimuona yeye tumemuona Baba. Hatuwezi kwenda kwa Baba bila kupitia yeye. Na ndiyo maana alipotuacha hapa duniani alisema nini? Atatuachia nini? Roho Mtakatifu. Na alituambia anatuachia Roho Mtakatifu kwa ajili gani? Sema tunakuwa hatuelewi. Kitabu cha Yohana, hatuelewi jinsi kwanza ya kupokea, hatuelewi jinsi ya kuenenda naye, hatuelewi jinsi ya kumtunza. Roho Mtakatifu ni roho, ni kama sijui utasema ni personality. Natumia natafuta neno la Kiswahili linalofaa la kuelewesha. Ni roho, ana tabia zake, ana namna yake, ana kanuni zake. Anaongea, mtumishi wa Mungu anaongea mpaka leo. Na siku hizi za mwisho tusipoongozwa na Roho Mtakatifu, kweli utajikuta mtu unaikosa mbingu hivi hivi kirahisi. Kwa sababu Bwana Yesu kila mtu anamkuta mahali fulani, kimwili, kiroho, kiuchumi, kimahusiano. Yani anakukuta wewe kama package. Unampokea, anasema sawa, twende. Na Roho wa Mungu wanasemaga ni muungwana, hakulazimishi kumfuata, hakulazimishi kumsikiliza, hakulazimishi kumtii. Kwa hiyo vile alivyokukuta Bwana Yesu bila Roho Mtakatifu, ndiyo maana mtumishi wa Mungu utakuta unaenda bado unayumba yumba vile vile, bado shetani anakugalagaza vile vile, bado unakuta mimi bado mpaka leo namwambia Bwana Yesu nifundishe, sijajua jinsi ya kuongea vizuri na unavyotaka niongee. Saa nyingine unakuta ninaongea na mtu ninaona kama kuna mapungufu katika kuongea kwangu. Labda ninamhudumia mtu, labda ninatoa ushuhuda, labda ninaongea na ndugu yangu kuhusu mambo fulani. Nikimaliza kuongea naye nasema Mungu, mbona unaona kama pale sikuongea vizuri? Labda kwa sababu Mungu ananitengeneza. Na Mungu hata kutengeneza usiponyenyekea chini ya mkono wake ili akubadilishe, ili akutengeneze, ili akuumbe upya. Kumbuka Roho wa Mungu ni muungwana. Mungu anaheshimu utashi wa mwanadamu.
Jinsi ambavyo utashi wetu tutauweka chini yake ili atubadilishe, ili atutumie, ndivyo hivyo matunda tunayoyasikia Roho Mtakatifu yataonekana ndani yetu. Tunaona kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 26. Bwana Yesu alituambia hivi: lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, lake Yesu sasa, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Roho Mtakatifu atatukumbusha safari ya kwenda na Bwana Yesu. Yaani unatakiwa utembee na nimeingia kwenye sababu kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu baada ya kuokoka. Inabidi Roho Mtakatifu atembee na wewe hatua kwa hatua. Utajikuta mtu wa Mungu, saa ile akili yako imetoka, umesahau kwamba Roho Mtakatifu yuko hapa na mimi. Roho Mtakatifu anajua hichi ninachopitia, hichi ninachokiona, hichi ninachokisikia. Yuko na mimi kazini, yuko na mimi njiani, yuko na mimi ninapokuwepo na labda mume wangu, watoto wangu, mke wangu. Utakaposahau utajikuta umeenenda katika mwili. Na neno la Mungu limekuwa wazi kwetu katika kuenenda katika mwili kuna shida gani? Hebu tuende tufunue kitabu cha Warumi 8 mstari kuanzia wa 6. Tutajifunza kitu hapo. Mambo ya Mungu ni mengi sana, lakini kwa leo pale tutakapojaliwa Roho Mtakatifu atufundishe. Warumi 8 mstari wa 6 unatuambia hivi: kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Mauti anayozungumzia hapa ni mauti gani? Ni mauti ya kimwili na ni mauti ya kiroho, kwa sababu mwili umefungwa, ulizaliwa katika dhambi. Tusipohuisha roho zetu na Roho Mtakatifu, lazima tutatenda matendo ya kufurahisha mwili, ya kuridhisha mwili, ambayo mwisho wake ni nini? Ni mauti katika dhambi. Na hakuna mauti iliyo mbaya kama mauti ya kiroho, kwa sababu ukishakufa kiroho utakuwa unatembea, lakini ulishakufa zamani, unasubiri tu ule moto wa milele. Tusikubali. Tusikubali. Tunaenda kusoma katika Warumi 8 hiyo hiyo mstari wa 3, ambao unasema hivi: maana yale, tuanze wa pili. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniachia huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sababu ya kuwa na Roho wa Mungu. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, mwili ni dhaifu, ndio maana tunahitaji Roho wa Mungu. Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, yaani Yesu aligeuka kuwa mwili wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili. Umeona? Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi, yasiyoenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Mstari wa 7 Warumi 7 unasema, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Yaani hata tufanye vipi, mwili huu hauwezi kumtii Mungu. Sasa tutafanyaje? Ndio maana tunahitaji Roho Mtakatifu. Ndio maana tunahitaji Roho Mtakatifu masaa 24. Na Roho Mtakatifu anapokelewa. Ukishampokea, ndio maana watu wanaambiwa ukiokoka unapewa Roho Mtakatifu, sawa. Lakini usipokubali akajaa, usipoona dalili kwamba amekujaa, kuna dalili tutaziongelea ambazo mojawapo ya dalili ni kunena kwa lugha. Tutaongea hilo, ni somo lingine tofauti la undani, ili mtu wa Mungu, shetani asije kukunyang'anya huo ujuzi ukaambiwa hamna haja. Kuna sababu na kuna faida ya kunena kwa lugha.
Tunasoma hapa, tunaendelea kwenye somo letu kwamba tunajua nia ya mwili ni uadui wa Mungu, wala haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Neno la mstari wa 8 linasema wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. So umeona hapa, kumpendeza Mungu inabidi Roho Mtakatifu. Mwingine anaweza kusema kwani mimi mbona anatenda matendo mema, si muibii mtu, si mdanganyi mtu, sijaua mtu. Hapana, tumeshaambiwa mwili ulishazaliwa kwenye dhambi, hawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu ninyi, mstari wa 9 nasoma, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Mungu, wa Kristo samani, huyo si wake. Evidence ya kutosha. Tusipokuwa na Roho wa Kristo ndani yetu, sisi sio wake. Tumempokea, tunatoa sadaka, tunaenda kanisani kila siku, tunasali, tunafunga. Tunahitaji kuwa na Roho wa Kristo. Ni kama chapa, ni kama alama. Ndio maana tukirudi Matendo ya Mitume 2:38, mtumishi wa Mungu aliwaambia hatua za kumpokea Kristo. Ziko tatu: unatubu, unabatizwa kwa jina la Yesu, na tatu, unatafuta kujazwa na Roho Mtakatifu. Umeona Mungu alipokuwa ametueleza vizuri. Mstari wa 10 unatuambia, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Kumbuka, mwili ulizaliwa katika dhambi. Tukiwa na Roho wa Kristo ndani yetu, ule mwili uliozaliwa katika dhambi, mwili huu ni wa mauti, unasubiri tu moto kiukweli, unasubiri tu kuteketea katika kwa mauti. Samani, unasubiri mtu atachomwa moto kama yuko kwenye dhambi. Lakini mwili umekufa kwa sababu ya dhambi, ila roho inatuisha, tunakuwa haki kwa kufuata haki. Inakuwa hai kufuata haki. Haki imetokana na msalaba, kifo cha msalaba wa Yesu Kristo kwenye msalaba wa Calvary. Ndipo tunapokuwa hai kwa sababu ya haki. Mstari wa 11 anasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Anamzungumzia nani? Kumbuka ni yule yule mmoja. Kuna aliyemfufua Yesu katika wafu. Kumbuka Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ni mmoja. Lakini kuna yule aliyefufua Kristo katika wafu. Yesu akashinda mauti. Ndio huyo huyo ataihuisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Ndio maana mtu asikudanganye. Inawezekana kuishi katika kumpendeza Mungu. Inawezekana kuishi tunaita kiutakatifu, kwa sababu Mungu angeona haiwezekani, asingetupa amri inayosema iweni watakatifu kama ambavyo mimi ni mtakatifu. Sema inataka mwanadamu atumie utashi. Inataka mwanadamu ajitoe masaa 24 anapokuwa macho. Roho Mtakatifu hapa inakuwaje? Roho Mtakatifu hapa naye. Kuna mtumishi wa Mungu anafundisha vizuri sana. Ninapendaga kumsikiliza. Anatoaga ushuhudi wake. Anasema yeye alijifunza toka mdogo sana kumsikiliza Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu alimsaidia kwa sababu katika maisha yake kwao ikifika miaka 21 wanaume walikuwa wanakufa kwao. Ilibidi aokoke mapema, amshike Yesu mapema. Na mpaka leo anatumika. Ana shuhuda nyingi sana. Kama ukipenda niwe na share video zake wakati mwingine nikihubiri, tafadhali tuma namba yako kwenye namba ya 443-780-6746. Nitakuunganisha 443-780-6746. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe nilijifunza, sijakamilika na nimefanya makosa mengi katika kusikiliza sauti ya Mungu, lakini sikufichi, ni sauti ya Mungu imeniokoa katika mengi mengi mno.
Isingekuwa kutii sauti ya Mungu, nisingekuwa hapa na kuhudumia. Niko hapa leo ninatumika kama chombo kidogo kutoa neno la Mungu kwa sababu nilitii sauti ya Mungu wakati ninapanga kuhamia jimbo lingine, kukimbia matatizo ya maisha niliyokutaga hapa mji niliokuwa naishi. Nilikuwa nataka nikimbie niende mji mwingine. Roho wa Mungu akanisemesha, nikasikia Roho wa Mungu akanisemesha, nataka ubaki hapa. Na niliambiwa nibaki nimsaidie huduma mama mwingine. Alikuwa ana huduma yake hapa. Kwa kweli sikupenda kufanya hivyo kimwili, kwa sababu yule mama huduma yake ilikuwa hainivutii. Alikuwa na huduma ya kuombea watu ambao wanapata shida za kiroho, wana mapepo na vitu kama hivyo. Sikupanga katika maisha yangu kufanya huduma kama hiyo, lakini kwa sababu nilikuwa nimejifunza kabla ya hapo kusikia sauti ya Mungu, nilitii. Nilipotii, nikahuduma chini yake. Aliambiwa mapema kwamba huyu yuko training, hata kaa na wewe muda mrefu. Na kiukweli sikukaa naye muda mrefu, sidhani kama ulifika hata mwaka au miezi 8, itabidi nirudi nihesabu. Nikakutana na mtumishi wa Mungu, mume wangu huyu ambaye niko naye. Na katika kusikia sauti ya Mungu inabidi ujifunze, uende hatua kwa hatua. Roho wa Mungu, mtumishi wa Mungu alikuwa anafundisha, ni roho ya kifalme, ni roho yenye mamlaka, sio sawasawa na roho zingine tunazozifahamu. Nazungumzia nini? Kuna roho za wanadamu ndio, kuna roho hizi za mizimu, kuna roho za mapepo. Ndio maana zile roho za mapepo, mganga wa kienyeji au mtu aliyeenda kwa mganga anapewa maneno fulani ya kuzungumza, ile roho inaenda inatimiza anachoambiwa, kwa sababu roho zingine zote ni za kitumwa, ni za kutumwa, ni za kuamrishwa. Sasa watu wanasahau, kwa vile wamemtenganisha Roho Mtakatifu yuko hapa, jinsi ukisikiliza wanavyoomba kwa Roho Mtakatifu utasikia kama vile wanamwamrisha. Roho wa Mungu kuna jinsi anataka asemeshwe, kuna jinsi ambavyo anataka tuenende naye mbele zake. Anapenda unyenyekevu. Ndiyo maana mtu tunashangaa kwa nini mimi hichi kitu ninaomba ninafunga sijibiwi? Kwa sababu tuna deal na roho ya kifalme. Sio lazima afanye tunayomwambia, tunayomuomba, kwa sababu ana sababu zake, hana haja kujieleza. Na anatupima, mara nyingi anatupima, je, huyu nisipompa hichi kitu wakati huu ataendelea kunipenda? Ataendelea kunitii? Ataendelea kunitumikia? Ataendelea kunifuata? Wengine wameokoka, wanakuja kwa Yesu, wanadhania ni kama vile walivyozoea kule kwenye maisha kabla ya Yesu, kwamba anajua nikifanya 1 2 3 4 napata hiki, mbona sipati? Tunakuja kwa Yesu kwa sababu ya jinsi alivyo. Tunakuja kwa Yesu kwanza tupate ufalme wa mbinguni. Ndio maana tunaambiwa tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine yatafuata. Sasa yale ambayo yamefika wakati wake tutapokea, yale ambayo bado tuwe na amani, tuendelee kumtumikia Mungu. Tunaendelea na somo letu, sawa? Warumi 8 tumesoma mstari mpaka wa 11. Tunarukia mstari wa 13. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili wa roho, mtaishi. Tukiendekeza mwili, tutatenda dhambi, tutafungwa na mambo mengi, tutashindwa kufunga. Naelewa kabisa kuna wengine wakifunga, unasikia shuhuda, mwingine akifungwa tumbo linauma, akifungwa anapata hofu, akifunga anapata hofu, kwa sababu mwili huu haupendi kuteseka, haupendi kuhangaika, haupendi sacrifice. Lakini hapo ni dalili, mtu wa Mungu, utakapofunga, anza mlo mmoja, endeleza kuongeza masaa. Na wakati umefunga, usifunge tu kwamba uko una njaa unaendelea na shughuli zako. Funga rohoni, hauzuiliwi hata kama ukiwa uko kazini ukafunga, kwa sababu vifungo vingine bila kufunga na kuomba haviachii.
Majibu mengine bila kufunga na kuomba haviachii. Dhambi zingine bila kufunga na kuomba haviachii. Ina maana wewe ukifunga unachunga akili yako, unachunga ufahamu wako, unachunga maneno unayoongea, unafanya kazi yako kwa unyenyekevu. Unatoa nafasi wakati wa mchana ule wa kula, unatulia na Bwana Yesu, unasoma neno, unaomba, unasikiliza mahubiri. Ni sacrifice, ni kujitoa wakfu. Mungu anaheshimu, hata kupungukia, hata kuacha. Ina maana siku yako una nafasi ya mapumziko. Mtu wa Mungu unajitoa kweli kweli, unasoma neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu anasema tukianzia asubuhi, ukiwa na tabia, umeamka asubuhi, umezoea kumsemesha Roho Mtakatifu kwanza. Bwana, ukisema Bwana Yesu, Roho wa Mungu asante, unamsalimia, nimeamka salama, nashukuru. Kumbuka unaongea na mfalme. Wengine tumemzoea Roho Mtakatifu anakuwa ni kama rafiki yetu. Itakusaidia ukimongelesha kama mfalme. Utamuongelesha, utamuongelesha, utaona hasemi. Mara utakuta unapata jibu, kama vile wazo, kama vile neno linaingia moyoni, anakwambia hapa fanya hivi. Narudi kwenye ushuhuda wangu. Kimoja wapo nilitoa hapo ushuhuda nilivyotii, Mungu akanipa baraka, nikakutana na mtumishi wa Mungu. Kingine, kabla ya kukutana naye, unajua kilichofanya nilazimike nijifunze kusikiliza Roho wa Mungu ni ile huduma niliyokubali kusaidia wakati nimeacha kuhamia mji mwingine, nibaki hapa. Sasa nikasema huyu Mungu umenisemesha. Hata kabla hapo alikuwa ananisemesha. Nilikuwa najifunza bado. Lakini nilijua akinisemesha amesema. Nikasema sasa umenipa kumsaidia huyu mama. Mimi nina mtoto nyumbani, nina kijana wangu nakaa naye nyumbani. Hajaokoka vizuri. Sasa zile roho zitanivaa, nitapeleka nyumbani. Akasema kama ukinisikiliza maelekezo yangu, kama ukienenda ninavyokufundisha, utakuwa salama. Ilibidi nijifunze, nipende nisipende, kusikiliza sauti ya Mungu. Kwa hiyo nikawa Jumapili nguo zangu zote ni za heshima. Ninamuuliza Roho wa Mungu, katika hizi nivae ipi? Namuuliza kwa unyenyekevu. Sio kwamba nampotezea muda, ila napenda niongoze katika kila jambo. Ananiambia tumia hii, vaa hii. Sawa. Nikajikuta ninavutiwa kuvaa mitindo ya Kiafrika. Na nilikuwa siko hivyo sana kabla ya hapo. Ninajivutiwa, kwa mfano nimalize hii ushuhuda wa nguo. Kumbe mume wangu huyu niliyekutana naye sasa hivi ndivyo nguo anazozipenda. Kumbe Mungu alikuwa ananitayarisha. Haya, nilijifunza kuwa mnyenyekevu. Nilikuwa ninaitwa kwenye mikutano labda ya mikutano ya dini katika mji wetu, ninaambiwa wananiona mimi ndio ni tafsiri. Na ninatii. Japo niko nina huduma na mtu mwingine, lakini kwenye mkutano nikiitiwa kufanya kitu fulani, sisemi oh, sijawahi kufanya hivi, mimi sijui. Nilikuwa nimejitupa kwenye huduma. Kwa hiyo chochote kile nitakachoambiwa nitumike, niko tayari. Nikiambiwa nigawe chakula ningegawa, ningeambiwa nipike ningepika. Kumbe nikawa nina tafsiri taratibu, kumbe ninafanya mazoezi. Ona leo inabidi nitafsiri mume wangu akihubiri. Ndio kazi niliyoitiwa. Ninatoa shuhuda hizi kwako kukupa moyo, usiogope kuanza. Unatulia, kuwa na roho wa utulivu ili umsikie Roho wa Mungu anapokusemesha. Ili unatayarisha mazingira. Unajua Roho wa Mungu kukujaa inabidi mazingira yako aone yanastahili yeye akujaze. Na utajua umejazwa na Roho wa Mungu utakapokuwa ukiomba unabubujika. Kwa nini unabubujika? Unabubujika kama dalili moja. Pili, unabubujika kwa sababu kuna maombi fulani ambayo Roho wa Mungu anaugua kwa niaba yetu. Anaona mambo ya sirini, anaona mambo ya ndani, hatuyajui. Anakusaidia kuomba pale ambapo ubinadamu wetu unaishia. Sasa yeye ana take over. Anazungumza kwa ndimi, lugha ya mbinguni, ambayo moja, shetani haisikii; mbili, Mungu anaisikia na kuelewa; tatu, Anaomba vitu ambavyo vimekaa katika ulimwengu wa roho, anaomba jinsi ya anavyoona inafaa. Tulikuwa leo tumeanza somo hili, somo litaenda hatua kwa hatua. Bwana Yesu atatusaidia, tutajifunza siku hadi siku kuhusu Roho Mtakatifu. Kuhusu Roho Mtakatifu. Tunasoma Warumi kutoka Warumi 8. Nimefika mstari wa 13, nimemaliza, naingia 14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Nimekuwa ninazungumza mifano ya jinsi ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Mambo gani unaweza kumshirikisha Roho Mtakatifu? Anza na mambo madogo, ili akifika kukusemesha mambo makubwa, unajua hii ni sauti ya Mungu nimeisikia. Ninakwambia kuna mengi, na ninakwambia hakuna aliye mkamilifu. Hata sisi watumishi wa Mungu, saa nyingine unafanya kitu unadhania Roho wa Mungu kakusemesha, kumbe sio. Sikufichi, hakuna aliye mkamilifu, ila wote tunafanya bidii kujitahidi kuwa katika ukamilifu, katika kumpendeza Mungu, katika kumtii Roho wa Mungu, katika kuishi kitakatifu. Na mstari wa 14 narudia, unasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo kama hujafikia kiwango cha kuongozwa na Roho wa Mungu, kiukweli haujawa mwana wa Mungu. Kuna umuhimu sana wa kupokea Roho Mtakatifu. Nilikuwa nazungumza kutengeneza mazingira. Mazingira unayatengenezaje? Mawazo, maneno, matendo. Ni vitu gani unalisha akili yako ili mawazo yako yanakuwa ni chemchemi ya uzima. Yaani unawaza, unaangalia vitu from the perspective, katika mwangalio wa kitakatifu, katika mwangalio wa Roho wa Mungu. Ndio unaona maasi haya yanafanyika. Kweli kabisa watu wanaonewa. Siku hizi ni za mwisho na kueleza. Unamwambia Mungu, hichi ninachokiona nifanye nini? Kama we ni mtu yoyote, kitu cha kwanza hapo ni kuomba. Unaomba rehema kwa yule anayeuawa. Unaomba rehema kwa mama yake, kwa familia yake. Unaomba rehema kwa wote ambao shetani kiukweli amepanga kuharibia. Unamwaga damu ya Yesu angani, damu ya Yesu ardhini. Unaombea ulinzi kwa vijana wote, wale wote ambao shetani amepanga kuwadhuru kwa jinsi ile. Wakina mama, waume, wake. Siku za mwisho attack ziko nyingi. Umeona kwamba mazingira, mawazo ya mtu wa jinsi hiyo, ina maana kazini kwako hupotezi muda wa mwajiri mtu wa Mungu. Ni kuiba unapotumia muda wa kazi sana. Tunapewa tano bora, kuna break tunapewa. Zile unazitumia kucheki simu, unazitumia kucatch up na simu, unazitumia kutuma message, unatumia sijui kama mimi sikushauri siku ya kazi, saa za kazi uingie Facebook. Kwa sababu waajiri wanaona saa za kazi umeingia Facebook na umefanya nini. Wakipenda kuchunguza wanaona. Kuwa na hekima. Ina maana wengine makundi ya WhatsApp, ya wapi, ya wapi, ya wapi. Unakuwa mwangalifu, kundi hili nipo ndani ya gani, ninasema nini? Mwenyewe utashuhudiwa, kuna ya kutoka, kuna ya kuendelea. Ina maana kitu unachokisikia umekiona kwenye ujumbe, umesikia kwa mtu, unakipokeaje? Mwingine anakukwaza kiukweli kabisa, anakuja anakukwaza. Kama umemjaza Kristo, kama umemjaza Roho wa Mungu, umejaza neno ndani yako, Roho wa Mungu atakusaidia jinsi ya kulipokea lile. Lisikukwaze likakuharibia siku, lisikuondolee uwepo wa Mungu, lisikuletee mawazo ya hasira. Unasema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, huyo mtu nimjibu vipi? Saa nyingine unaambiwa nyamaza, saa nyingine unaambiwa sema hivi. Unajibu jibu la hekima, na kweli yule mtu unamwacha pale pale, unaendelea na maisha yako na siku yako. Uaminifu, uaminifu, uaminifu. Tusiibe kazini, inakusaidia usienende na mambo ya dhambi, si ndio? Usifanye nini, usiseme nini, usivae vipi, usijibu vipi, usiongee vipi. Wengine wamefungwa katika maeneo mbalimbali ya kimwili, ya kiroho, ya kiuchumi. Utatokaje? Unaambiwa kabisa hichi kitu unataka kuingia deni, hii usiingie deni, solve hii problem kwa jinsi hii, hapa weka akiba kwa jinsi hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Hapa siku hizi siku za uchumi umebana, watu wengine hawana kazi. Ufanyeje? Bwana Yesu asifiwe sana. Uweze kumudu siku za mwisho. Wengine mtu anakujia anakukopa pesa. Wengine tuna roho ya kutoa tu bila mpangilio. Roho Mtakatifu atakwambia hapa toa, hapa usitoe. Kuna wengine unawasaidia wako katika hali hii ile kwa sababu uchumi ni mgumu. Hatukuitwa kuokoa kila mtu. Kuna wale ambao tumeitiwa kuwasaidia. Kuna wale ambao inabidi tu Mungu awatengenezee njia. Kuna wale ambao inabidi tusiguse hata kidogo, haijalishi hata kama ni mtumishi. Nasikia kuna watumishi wa Mungu eti ukiomba naye akikuhudumia eti lazima anakupangia sadaka ya kumtumia. Kimbia mbali sana. Kaa mbali na watu hao, kwa sababu unapanda mbegu sehemu ambayo udongo wake hauko sahihi. Mimi nilishamwambia Mungu tusaidie, hatutafanya huduma tukachakachua injili tukabagua waumini kutokana na sadaka zao. Hizi ni siku za mwisho, tunataka tuende mbinguni. Lakini inawezekana mtumishi akikwambia ndivyo Mungu amemsemesha, sikuwepo. Na wewe ukashuhudiwa, unaona ni sawa yani mtumishi wa Mungu ukiguswa kupanda mbegu kwenye huduma yake, uguswe kwa kiwango chako, kwa uwezo wako. Hamzuiliwi kutoa kwa watumishi, ila mtumishi asikwambie nitolee kiasi fulani. I say hicho kitu yani Mungu atupe hekima. Hicho ni kitu tofauti. Kuwekeza mambo mbalimbali, kuenenda na watu walioko ndani ya nyumba yetu. Tunahitaji Roho Mtakatifu kwa sababu hiyo. Usalama. Watoto wako utawaombea vipi? Mme wako, mke wako utamuombea vipi? Familia yenu utaiombea vipi mvuke? Roho wa Mungu atakusemesha vipi uepukane na hatari za kimwili na za kiroho? Zipo duniani, hasa kama unamfuata Kristo, zipo. Mitego ya shetani utaikwepa vipi usipoongozwa na Roho wa Mungu? Hivyo tutafute kuongozwa na Roho Mtakatifu. Somo langu linaishia hapa. Ninaosikia nashuhudiwa kwamba imetosha kwa leo. Bwana Yesu atusaidie, atupe nafasi nyingine. Bwana Yesu atukamate vizuri, anikamate ufahamu vizuri sana, nitengeneze masomo yajayo ili watu wa Mungu tuvuke kwenye ile eneo. Bwana Yesu akubariki. Asante kwa kusikiliza. Tuombee. Hizi siku ni za mwisho. Ninakuombea. Ukitaka nikutumie mahubiri, nikutumie video za kukupa moyo, wewe tuma ujumbe kwenye WhatsApp ya namba 443 780 6746. Again, Bwana Yesu awabariki. Mimi ni mama mwinjilisti Felicia Buke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Kwaherini.